Kwa hiyo salamu zake Mheshimiwa Rais zimfikie huko aliko, na tutamjengea mnara mkubwa wa kumbukumbu kwa kazi hizi nzuri ambazo amefanya. Mnara huu tutaujenga katika kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Lakini wapi tutajenga mnara? Nashukuru nimeanza kupokea maoni, basi mimi ninaenda nayo na wenzangu tutakubaliana pale ambapo tunaona ni vema mnara ukajengwa, basi sisi tutatangazia umma wa Tanzania mnara huu tunaujenga wapi. Lakini hili swala kusema kujenga pale katikati kabisa lina tija kubwa, kwa maana ndio kumbukumbu yenyewe, hapa ni katikati na hapa ndio kumbukumbu ya Dr. Samia. Naomba niseme nimepokea hilo, ni ushauri mzuri kwa kweli.
Bana, kwa siku hii ya leo kuna mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Utafahamu kama utakuwa unafuatilia vizuri zaidi bana, mkuu wa mkoa wa Singida, hapa namzungumzia Halima Dendego, kwa siku hii ya leo amesema kwamba serikali ya mkoa huo wa Singida inatarajia bana kumjengea mnara wa kumbukumbu kwa heshima bana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao kwa siku hii ya leo huenda maneno kauli hii bana siku mwisho siku ikaja ikatimia. Utakumbuka kwamba kuna mambo mengi zaidi ambayo sasa hivi yanaendelea, lakini nimeona kama kuna upinzani mkubwa zaidi ambao unaendelea baada tu ya kutajwa bana kwamba Rais Samia atajengewa sanamu, yani mnara ambao utawakilisha na utakuwa ni moja kati ya alama yake ambayo itamwakilisha katika mkoa huo. Nikimnukuu alichokizungumza mkuu wa mkoa wa Singida, hapa namzungumzia Halima Dendego, akasema haya yatakapokuwa yanaendelea na kukamilika, basi ndoto ya Singida inaendelea kutimia. Tayari tumeandaa miradi ya kimkakati kipaumbele na tunaendelea pia kujipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi. Hivyo ndivyo alivyoweza kusema bana Halima Dendego kwa siku hii ya leo wakati anazungumza na waandishi wa habari. Kwa kauli hii ya kusema kwamba wana mpango wa kumjengea Rais Samia mnara ambao utakuwa ni kama kumbukumbu, ni kama vile watu wengi hawajakubaliana nayo, wengi wakawa na jaji, je, kwenye mkoa wa Singida kuna barabara zipo za kutosha, shule zipo, lakini pia walimu wapo wa kutosha, pamoja na mambo mengine au mahitaji mengine mbalimbali. Je, yapo ya kutosha au ndo kusema kwamba wanafanya hivyo alafu mwisho wa siku sasa kuja kujutia? So hili nikaona nisilikalie kimya, nikusogezee, na hapo nimesha kusogezea vizuri. Je, kauli kama hii unaionaje? Je, ni masuala ya siasa au ni kweli rais ana deserve kwa yale mambo ambayo ameyafanya especially kwa mkoa wa Singida? Nikaendelea pia kumsikiliza na kumfuatilia pia mheshimiwa mkuu wa mkoa, akasema pia kwamba kuna mambo mengi zaidi ambayo rais ameyafanya especially kwenye masuala ya mali asili ambayo pia anahitaji pongezi nyingi zaidi kuhakikisha kwamba mkoa huo unazidi kusonga mbele katika sehemu mbalimbali. Unaionaje hili? Unaona kweli akijengewa pia itakuwa ni miongoni mwa motisha kubwa zaidi kwa watu, au hizi ni propaganda tu ambazo zipo na mwisho wa siku zitakuja kuisha? Je, akijengewa pia hata viongozi mbalimbali watakuwa na ile morali ya kufanya kazi au ikoje? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.